Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri za wilaya nchini kuanza kushughulikia kero mbalimbali zinazowakabili wauguzi wa afya, ikiwemo kuwalipa posho zao za sare wauguzi hao kama sehemu ya mkakati wa kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara yake ya siku moja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Bi Ummy Mwalimu amesema wauguzi ni miongoni mwa watumishi ambao wanapata changamoto kubwa ikiwemo ya manyanyaso mbalimbali, hali ambayo imekuwa ikiwaondoshea hali ya kufanya kazi.
Wakurugenzi kuwalipa posho za uniform wauguzi wote nchini. Suala hili sio la hiari, ni lazima, kwa sababu wauguzi ndio kiungo muhimu katika utoaji wa huduma za afya. Madaktari mliokuwa hapa mtanisaidia. Muuguzi anakutana na mgonjwa, anafanya kazi za hospitali zaidi ya asilimia 80.
Kwa upande wao, wananchi wametumia fursa hiyo kutoa kero mbalimbali wanazokumbana nazo katika hospitali hiyo, ikiwemo kero ya ukosefu wa dawa pamoja na huduma hafifu katika maabara.
Ombi langu mimi, hospitali yetu hii ni nzuri, lakini kinachotusibu hapa ni vipimo vya maabara. Inaonekana maabara yetu hapa haifanyi kazi. Kwa maana hiyo tunachokifanya hapa, twende tukapima Aga Khan, turudishe vipimo hapa. Hii nayo inatukosti sana, maana kule ni gharama kubwa, hata kata vipimo vya watoto inakuwa ni gharama kubwa.
Tunaomba kama mngeboresha upande wa watoto, maana wanachanganyikana watoto na watu wazima. Sasa hilo nalo linaleta shida kidogo.
Vipimo. Kishakuchukuliwa vipimo, fika hospitali unaandikiwa dawa na daktari. Unaambiwa ndo katafute. Unaenda kununua dawa, dawa zingine zinakuwa hazipatikani.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.